Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Bado tupo kwenye shindano la kusaka vipaji vya sauti ambalo leo ndo linahitimishwa rasmi hapa katika ukumbi wa Maisha Basement jijini Dar es Salaam. Shindano lilianzia Zanzibar, likatoka Mwanza na leo linakuja kuhitimishiwa hapa jijini Dar. Na katika shindano lolote lile au katika kitu chochote kile, lazima kutakuwa kuna ile kamati kabisa ambayo imesimamia ishu mwanzo mpaka mwisho. Na leo kulia kwangu unayemwona hapa, huyu ndo mratibu wa hii shughuli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amekutana na vitu vingi sana, vizuri, vigumu kwenye kuwatoa wale, kuambia watu warudi nyumbani. Changamoto zimekuwa nyingi sana, lakini zote atatuambia yeye mwenyewe. Nikupe kwanza hongera kwa kuandaa kitu kizuri, kwa sababu maandalizi tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho mimi kwa usiku huu nimeyapenda.
Asante sana, asante sana.
Na hapo hapo kwenye hongera nikupe na pole.
Asante sana. Ni changamoto na tunafurahi tumemaliza salama. Ndio. Mimi naweza kusema kwanza kabisa ni washukuru pia waandishi wa habari wote waliofika, wageni rasmi na viongozi wengine wa kiserikali. Naweza kusema kwamba tumeanzia mbali, tumeanzia Zanzibar, tukaenda Mwanza na tukaja Dar. Na tumekutana na changamoto nyingi, ikiwa mojawapo kama unavyojua katika hii tasnia ya sanaa au katika hii mashindano unaweza kusema tulipata watu wengi, lakini mwisho wa siku, kwa mfano Zanzibar tulitakiwa tuondoke na watu 5. And then Mwanza pia tukatakiwa tuondoke na watu 5, na Dar es Salaam tulikuwa na watu 1000, you can imagine. Alafu wale watu wote wakate wafike 100 na mbaki na 50, na hatimaye mwisho wa siku pate watu 15. Lakini katika hili shindano la vipaji vya sauti 2017 awamu ya pili, sisi tunaweza kuambia watu kwamba hakuna hujuma. Kama umeweza kuona, hatuangalii jina, tunaangalia uwezo wako, tunaangalia kipaji chako. Kuna watu wakubwa ambao walijaribu, wamefika mpaka finali kama wakina Mogo Mchungu, lakini sio kwamba walikuwa hawajui, lakini kuna watu wamewazidia juu yao, na wale wote walioshinda kuingia top 10 ambao wameenda Beijing China, sio kwamba wale hawakufanya vizuri, ni zile marks kuanzia raundi ya kwanza hadi raundi ya pili. Kwa hiyo zile marks moja moja ambazo walizipata ndio zilijumuisha na wao kuweza kushinda kupatikana wale 10 kwenda kuishi na kufanya kazi nchini Beijing.
Kabla sijajua kitu chochote kile kuhusiana na hiyo safari ya China, nataka kwanza kujua hii idea ya kuanzisha hii shindano la kusaka vipaji vya sauti ilianzaje? Kwa nini haikuwa idea nyingine?
Asante kwa hilo swali zuri, lakini mimi naweza kusema kwamba kwanza kabisa ili shindano dhamira yake kuu ni kwamba kukuza Kiswahili. Kama tunaelewa Kiswahili ni lugha kubwa, lakini hivyo hivyo pia tunatengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu tumekuja kuona kwamba Star Times kama Star Media wameamua kuanzisha kitu kama hiki ni kwa lengo moja la kukuza Kiswahili na kutengeneza ajira kwa Watanzania. Leo hii Star Times wanakuwa na vipaji ambavyo wanawapa nafasi kwenda kufanya kazi na kuishi China, na Kiswahili kitakuwa na kukua. Mwisho wa siku leo hii Star Times wanaweza kumfanyia mtu dubbing katika zile movie, mtu yoyote ambaye hata China wenyewe wanaweza kafanya, mtu wa Marekani anaweza kaleta movie yake akafanya. Kwa hiyo hii ndio maana wanaenda kupata contract ya muda wa mwaka mmoja ambao inakuwa ni renewable, akifanya vizuri anaendelea mwaka wa pili. Lakini lengo kubwa ni kwamba kukuza Kiswahili chetu na vile vile kutengeneza ajira kwa vijana.
Mimi na swali kidogo hapo. Ni kwamba uwaga mnawaekea ile video wanaangalia, alafu wenyewe wanatengeneza maneno yao, au mnasikiliza video kwa mfano Kichina, mnasikiliza mwanzo mwisho alafu mnawaandalia script?
Mchakato mzima ni kwamba, labda naweza nikaeleza kwa ufupi. Mchakato mzima ni kwamba katika, kama unavyoona wanavyoingia kama kwenye zile audition, kwenye usaili mara ya kwanza Zanzibar na Mwanza na Dar ilikuwa ni tofauti kama ulivyoona kwenye finali. Kule ilikuwa kwamba wanapata dakika 5 ya kila mmoja kupewa video na kuchagua Uasilia eza upande wa mwanamke au mwanamke, na anaandaliwa na script. Kwa hiyo katika zile dakika 5 anachoshauriwa yeye sio kucram zile script, ni kuangalia ile video, kuendana na uasilia ile video na kuja na kitu ambacho kina uwiano sauti, uasilia ya yule character aliyomcheza na Kiswahili kwa ujumla, jinsi ya matamshi. Hicho ndio kitu ambacho kinachofanyika.
Mimi nataka vigezo kuu vitatu ambavyo mlikuwa mnaviangalia kwenye kumjaji mtu kwamba huyu hiki ndio kipaji cha sauti tunachokitafuta.
Kwanza kabisa, kama uliangalia, kulikuwa kuna character nyingi. Kuna watu walifanya cartoon, kuna watu walifanya kama mzee, kuna watu walifanya kama watoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulikuwa tunaangalia, cha kwanza ni uasilia, unabadilika kutokana na yule character aliyekuwepo pale. Kwa mfano kama ni msichana, wewe una play kama msichana, unabidi ucheze usichana. Kama ni mama, ucheze kwenye sauti ya umama. Lingine la pili ni kwamba tulikuwa tunaangalia sauti yenyewe. Je, sauti, matamshi yanatoka vizuri? Na kama matamshi yanatoka vizuri, basi tunakupa point. La tatu tulikuwa tunaangalia vile vitendo, kama umesema acha, je, ni kweli umesema acha? Na kule kwenye video unaona ile video mtu kasema acha. Hivyo ndo vitu vikuu vitatu ambavyo tulikuwa tunaviangalia.
Safari ya China sasa. Kwanza safari rasmi ni lini? Wanaanza lini safari?
Hii itategemea na vibali vyao vya kazi, tukisema working permit, itategemea na working permit zao zinapotoka mapema, lakini inakuwa ni ndani ya mwezi mmoja. Kwa wale ambao hawana passport, tunawashughulikia passport wenyewe, tunaprocessia passport kwa haraka, alafu baada hapo tunaanza kuprocess working permit. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja kabla ya mwakani, kabla ya mwisho wa mwezi wa 12 wanakuwa tayari, kama kila kitu kimeenda sawa, wanakuwa kwenye safari yao kuelekea nchini Beijing.
Na watakaa kwa muda gani?
Kule wanaingia mkataba wa mwaka mmoja, mkataba wa mwaka mmoja ambao ni renewable, wanafanya kazi kwa mwaka mmoja kule nchini China.
Tuna makundi mawili ambayo tumeyapata usiku wa leo. Kuna kundi moja la washindi na kuna kundi moja ambalo walishindwa tuseme. Japokuwa ukishindwa hapa sio kwamba utashindwa tena mwakani. Sasa tuachane na hili kundi la washindi ambalo mtaongea nao sana kwa sababu kuna safari ya China. Hili kundi la pili mnaliangaliaje?
Kama majaji waliweza kuongea, walikatoa usia, wakasema kwamba maisha sio hapa tu, maisha ni baada ya hii pia kuna maisha. Lakini sisi hatuwavunji moyo. Tunaweza kusema kama ungeweza kuangalia mshindi wa kwanza mwaka huu aliweza kwenda mwaka jana, aliingia fainali mwaka jana na akashindwa. Alikuja tena Zanzibar kujaribu, alishindwa kwenye audition, lakini hakukata tamaa, akaja tena Dar es Salaam akapita mpaka leo hii yeye ndo amekuwa namba 1. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hata wale washiriki ambao wameshindwa, tunawashauri nawaambia kwamba wasikate tamaa. Haya ni mashindano endelevu. Mwakani tutawatangazia kama kawaida muda na siku. Kwa hiyo wanaweza karudia, kwa hiyo nafasi bado ipo. Sisi tunachoangalia kikubwa ni kwamba kipaji. Hatuangalii umerudia mara ngapi wala nini, tunaangalia kipaji. Kwa hiyo tunachowashauri kwamba wasikate tamaa, mwakani nakuja, tutaendelea nao pia.
Mimi nikushukuru sana ndugu David, lakini pia niendelee kukupongeza na nikuambie kwamba mwakani huenda ukaniona labda na mimi nashiriki.
Karibu sana. Kwa hiyo sauti na utaact character nzuri sana, kwa hiyo usijali, tunakutegemea tukuone.
Really?
Kabisa kabisa. Hiyo sauti, kuna mwenzako ambaye ni mtangazaji kama wewe, ametokea Jembe FM, Jackie, naye ameshinda. Kwa hiyo pia nafasi kwenu zipo, kwa sababu hii ni tasnia yenu.
Mimi nikushukuru sana.
Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.